Swali.
Yanaweza kuwa makubaliano tu.
Au makubaliano tu ya kwamba eti mahusiano mazuri.
Bure bure.
Hii dunia ya kibepari.
No, unajua kila kitu sio national, kila kitu sio hela. Mimi naamini hivyo.
Otherwise basi mchezaji alikuwa tayari hawamtaki.
Sometimes no, hata mchezaji mwenyewe pia anaweza akasema kwamba I wish nicheze labda timu ya aina fulani msimu ujao.
Kuna shida kwenye timu.
Na tunakumbuka wote ni mashahidi hapa kwamba Sowah alivyokuja kwenye ligi yetu alikuwa anasema anatamani sana kucheza Young Africans.
Yanga.
Sasa mbona kaenda Simba?
Sasa no, mwisho wa siku hatujaona dalili za
Kama ingekuwa ni bure bure tu.
Yanga kama walikuwa hawamtaki.
uongozi wa Young Africans kuchukua saini ya nyota Jonathan Sowah. Hatujaona kabisa. Japo stories zilikuwa nyingi, lakini kuna mwandishi mmoja aliandika kwenye mechi gani nafikiri, mechi ambayo Sowah alicheza akapata kadi nyekundu.
Akapata kadi nyekundu.
Ilikuwa ni wapi ile?
Zanzibar, mechi ya fainali ya FA.
Zanzibar. Akasema kwamba yani kwa staili hii huyu Sowah tena kwenda Jangwani ni kipengele kwa sababu ya nidhamu.
Okay.
Yeah, huwezi jua ilimuaffect vipi mchezaji yule na kuona kwamba msimu ujao kuendelea kusalia pale haitowezekana.
Toto tukutu, toto tundu.
Kwa hiyo mimi nawaheshimu Singida na naheshimu maamuzi ambao wamefanya, kwa sababu kila mtu ambaye anahitaji the best for you, mimi namwamini ni mtu mzuri sana. Anaweza kabaki pale na asifanye.